Katika dunia ya leo, kumpata mteja ni jambo moja, lakini kudumisha mahusiano na huyo mteja ni jambo jingine, na hili ndilo jambo gumu zaidi. Unaweza ukapata wateja 10, 20 kwa wakati, lakini kudumu na hawa wateja kwa muda wa mwaka, miaka miwili ni changamoto ambayo inatukumba wengi sana. Sasa nafanyaje ili niweze kudumisha mahusiano na mteja ambaye leo nimefanikiwa kumpata? Yako mambo ya msingi ya kuzingatia, na leo naomba nikupatie machache ambayo ukiyazingatia yanaweza kukusaidia sana kudumu na mteja ambaye unaye au ambaye unafukuzia kumpata. Jambo la kwanza, jipange kutoa ile tunasema customer support, huduma kwa wateja. Kuna zile huduma za ziada za kawaida kabisa. Mtu anapofika hapo ofisini mahala fulani, labda una maji kidogo ya kunywa yako kwenye nani pale, unawezekana ukawa una vitu vidogo vidogo, vipipi hivi vya kutafuna, vitu ambavyo vina refreshment, some kind of refreshment, ili anapokuwa pale ajihisi kuburudika, asijihisi kuwa bored anaposubiri huduma yako. Inawezekana zikawa ni huduma za umeweka labda ni internet services, kuna screen pale, vitu ambavyo akiwa ofisini kwako hajihisi kuwa bored wakati anasubiri huduma, lakini kuna huduma za kawaida za mteja ambazo anaendelea kuzipata na anafeel kuwa happy anapokuwa katika eneo lako la kazi. Ni moja ya eneo ambalo ukilifanyia kazi vizuri linaweza ikakusaidia kumdumisha huyu mtu kuendelea kuja kwako, aone kuna sababu ya kuja pale kwako, maana akija anaona yuko katika mazingira rafiki ambayo anamfanya akae kwa furaha na amani huku shughuli zake zingine zikiendelea. Kitu cha pili ni uwazi wa huduma zako. Wateja wengi wanapenda sana kufahamu kile ambacho unakitoa, kinafanyaje kazi, anapata nini kiko nyuma yake, yeye anafaidikaje, mazingira ya kawaida ya kiushindani yakoje. Kwa hivyo ni vizuri ukahakikisha wenzako wanafanya nini, wameruhusu taarifa gani ziende kwa mteja, ikiwezekana in the same way unaweza kupata hizo taarifa. Unapoendelea kukumbatia vitu ambavyo kimsingi inatakiwa mteja afahamu, lakini wenzako sokoni wanatoa hivyo vitu, kwako inaweza kuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo mtu kuona, kwa nini niende kwa fulani wakati nikienda kwa fulani ataniambia kwamba ndani ya chakula hiki nimechanganya kitu fulani, kuna mchanganyo huu, kuna mchanganyo huu, kuna mchanganyo huu, ndani ya juice hii kuna kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani, ndani ya mkate huu kuna kitu fulani na kitu fulani na kitu fulani. Ule uwazi wa vitu ambavyo umeviweka na uhalisia viwe viko ndani yake. Anapokwenda kunywa uji wako aseme kweli ndani nimesikia kuna karanga, nimesikia kuna kitu fulani. Huo uwazi angalau uonekane, isiwe tu uwazi wa kwenye brand, wa kwenye maandishi na nini, lakini akienda kwenye uhalisia anakutana na picha tofauti kabisa. Kwa hivyo ili kuendelea kuwa na huyu mtu, vile ambavyo umempambana kumtafuta huko ulipomleta mpaka amekuja kununua kwako, jitahidi huduma ambazo unazitoa ziwe na uwazi ule ambao umemshawishi kuja kwako, vionekane kwake. Eneo la tatu ni toa huduma za kipekee. Kuna wateja wa level tofauti. Kama ikiwezekana ofisini kwako au kazini kwako ukaweza kuidentify kwamba madaraja ya wateja, wateja wa aina fulani watakuwa na category fulani, labda ni gold eneo fulani, au ni simba au ni tembo, whatever. Jaribu kuwa personalize katika mazingira yao. Kuna watu wanataka upekee wa namna hiyo. Kwa hivyo akifika sehemu ambayo anaona amekuwa treated katika mazingira fulani na yeye anaweza akafford hayo mazingira, kwake anaona ni jambo rahisi sana, anahisi kuheshimiwa sana kwa sababu ndio hadhi ambayo anaipenda. Lakini kuna mwingine akija hajali. Kwa hivyo jaribu kusoma soko na watu ambao unakutana nao, ikiwezekana anzisha huduma ambazo ni za upekee kwa namna hiyo. Wako watu ambao utadumu nao, wanaendelea kuja kwako kwa sababu tu wanafahamu akija pale kwako huduma atakayopewa sio sawa na mtu mwingine. Mathalan leo ukienda kwenye mabenki mengi utakuta kuna hizo personalized services. Anakuambia wateja wa aina fulani wanakaa eneo fulani, wanahudumiwa kule, wanapewa juice, wamekaa kwenye mahala fulani pazuri, wengine wamepanga mstari kule. Ni namna ambayo inawafanya watu fulani wavutike kuja kwako. Anaona kwa nini niende nipange mahala mstari mrefu wakati naweza nikafika mahala nikahudumiwa vizuri kwa ukaribu, nikasikilizwa nikiwa nimekaa comfortable na mambo mengine yanakwenda. Ni namna ya kuwafanya watu hao wasikukimbie, wazidi kuja kwako. Hivyo ni eneo muhimu sana kama unahitaji kuendelea kudumu kuwa na wateja ambao unapambana kuwatafuta katika mazingira ya ushindani. Eneo lingine ni tengeneza ukaribu. You need to establish a very strong bond na hawa watu. Wajali kwa kila namna. Kwenye matukio ya sherehe, kwenye matukio ya sikukuu, watumie gift, wapatie zawadi, wapongeze unaposikia uko ofisini kwao mtu amepandishwa cheo, mtu amepanda jambo fulani. Yule mtu appreciate kile ambacho amekifanya. Ukifanya hivyo unakaa kwenye kumbukumbu yake, anakuwa anaona wewe ni mtu wa thamani sana. Yaani sio tu mteja kwake, ila anakufanya kuwa kama mdau wake wa karibu ambaye unafuatilia mambo yake, lakini pia Unashauri pale inapobidi. Usiache tu kutafuta biashara kutoka kwa hapana. Kuna mahala ambapo unaona haendi sawa sawa na wewe unahitaji uendelee kufanya naye biashara, mshauri, mwambie bwana, mimi nadhani unaweza kufanya kitu fulani. Hata kama sio wewe, lakini unajua kuna mtu ambaye anaweza akatoa hiyo huduma kwa uzuri zaidi. Mshauri, mwambie bwana, mimi nadhani ili ufanye vizuri, nina mahala fulani ambapo kuna huduma inaweza ikatolewa na mtu mwingine, ni rafiki yangu, ni jamaa yangu, akakupatia huduma nzuri na ukaboresha huduma zako. Ukifanya katika mazingira ya namna hiyo, huyu mtu atakuwa ni mtu wa karibu na utaendelea kudumu naye katika mazingira ya kazi ambayo unakuwa unayafanya kila siku. Haya ni mambo ya msingi ambayo ukiyazingatia yatakusaidia sana kujenga mahusiano mazuri na wateja na ukadumu na hao wateja kwa muda mrefu. Karibu, endelea kutufuatilia katika mtandao wa Facebook, Instagram na YouTube. Na unapokuwa YouTube na kusii subscribe ili usipitwe na video zingine zinazofuata. The world is open, look closely.